Bana nakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunakuletea story nyingi sana zinazohusu masuperstar wetu kutoka Tanzania. Leo ni siku nyingine tena tunakuletea story kibao. Katika Recap na Mando siku ya leo bwana, tuna story ambayo inamhusu Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Mbosso, Diamond, babake Diamond, Mama Dangote, Ricardo Momo, vitu vingi sana pale. Of course juzi tulipata bahati ya kupiga story na Mbosso Khan. Nikamuuliza swali ambalo Diamond alizungumzia kwamba Mbosso alishangaa sana baada ya Diamond kujulikana kwamba sio ndugu na Ricardo Momo. Diamond alizungumza kwenye interview akasema hata Mbosso alishangaa sana. Sasa juzi nilipata bahati ya kupiga story na Mbosso. Nikamwambia kitu ambacho ulikishangaa sana ni Diamond kusema ni baada ya siri kuvumbuka kwamba Diamond na Ricardo sio ndugu. Ni kitu gani ambacho kilikushangaza, hawafanani na vitu kama hilo? Mbosso akasema nilishangaa sana, yani mpaka dakika ya mwisho siamini kwamba ni kweli Diamond na Ricardo Momo ni ndugu. Na nikamuuliza Ricardo, hivi wewe kweli ni ndugu yake na Diamond? Eh? So tukapiga story nyingi sana kuhusiana na Mbosso. Mimi nataka umsikize Mbosso kuhusiana na hicho alichokisema kuhusiana kushangazwa na kauli ya Mama Dangote kusema kwamba Diamond na Ricardo ni ndugu wa damu wa kuzaliwa baba mmoja. Msikize Mbosso.
Mimi nimeshangaa. Mimi nilikuwa najua, yani nimeshangaa nikamwambia nyinyi ndugu, akaambia mimi ndugu baba mmoja. Mimi nilikuwa sifahamu kabisa. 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 Nilimwambia mwenyewe Diamond, nikamwambia bro, hii swala liko serious kwamba wewe ni bwana Nyange. Akaniambia mimi Nyange na Ricardo mimi ni kaka yangu, Santos mdogo wangu, tuna mdogo wetu mwingine anaitwa Idrisa, tuna dada yetu. Bwana mimi sijaamini. Nikabidi niamini sasa nitafanya. Yeah.
Baada ya kumsikiza Mbosso kuhusiana na hicho alichokizungumza kuhusiana na Diamond pamoja na familia yake, lakini Mbosso pia tulipiga story. Unajua Mbosso alizungumza kwamba mtu aliyemtoa kwa sababu yeye alikuwa pori, alikuwa ashaanza kucheza mpira, amekata tamaa ya kufanya muziki baada ya kundi la Yamoto Band kugawanyika. Alikata tamaa kabisa kuhusiana na mambo ya muziki, akajiingiza kwenye mambo ya mpira Tabata, akawa anacheza, wakaisaidia timu yao ikafika mpaka robo finali kwenye michuano ambayo ilikuwa inahusika. Lakini alikuja Rich Mavoko, Richard, akamwambia Mbosso, mimi nataka tukurekodi, akampeleka Sinza, studio ofisi za Wasafi za WCB kipindi hicho. Alipofika pale akaenda kukuta mazingira tofauti, akaambiwa sasa Mbosso, tunataka tuingie mkataba na wewe usaini uwe msanii wa WCB. Kwa hiyo Mbosso ana appreciate sana na anamshukuru sana Richard Rich Mavoko kwa kuwa yeye ndo alimuonyesha njia ya yeye kwenda kwenye njia ya mafanikio, kwa sababu Mbosso alipotea kabisa kwenye game na akarudishwa na WCB baada ya kusainiwa na Diamond. Lakini Mbosso alizungumza vitu vingi sana. Mimi nilikuwa nazungumza na akasema mimi ilikuwa nawasiliana sana na Rich Mavoko, lakini kutokana na vitu ambavyo vimekuja kutokea nikawa siwasiliana naye, ingawa wakati niko Yamoto Band Rayvanny ndo alikuwa mshikaji wangu sana. Mimi nataka umsikize Mbosso kuhusiana na hii story ambayo tulipiga naye kuhusiana na Richard Rich Mavoko, lakini pia kuhusiana na Vanny Boy Rayvanny kwamba alikuwa ni mshikaji wake sana na kila kitu. Msikize Mbosso.
Rich Mavoko alinichukua kwa sababu alikuwa ni brother ambaye tunawasiliana. Ni mshikaji wangu yani kipindi hicho tulikuwa tunawasiliana sana. Tofauti na sasa hivi ni sio muongo, hatuna mawasiliano mara kwa mara. So kutokana na hizo mambo zilizotokea hapo katikati ya. Kwa alikuja Omo alinichukua, nakumbuka siku aliniambia tukafanya collab. Ndio siku ambayo nilienda kufanya kazi kwa kuchukuliwa rasmi Wasafi. Japokuwa hapo nyuma Rayvanny ndo alikuwa mtu ambaye mwanangu sana, kwa alikuwa ananitengenezea yale mazingira kwa boss pale ni.
Yo, najua umepata majibu na umeelewa sasa kwa nini Mbosso alikuwa na ukaribu sana na Richard Mavoko, lakini Mbosso mshikaji wake mkubwa ni Rayvanny na still mpaka sasa bado ni wana sana. Yes, katika baada ya kumaliza na recap sasa tunaingia Day Like Today. Bwana, Day Like Today leo tuna wish happy belated birthday Esma. Esma Khan, huyu ni dada yake na Diamond Platnumz. Nasema happy belated Esma kwa sababu siku yake ilikuwa ni jana, amezaliwa Februari 2, yo, Februari 2 eh? Yes, amezaliwa tarehe 2 mwezi wa pili, hatujui mwaka ni mwaka gani. Lakini kwa nini nimeileta birthday ya Esma ilikuwa jana nikazungumza leo. Jana alienda Insta live wakati anafungua zile zawadi, Ambazo ameletewa na watu mbalimbali, na moja ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi, alikuta chumba kimepambwa kina yale makopa kopa manini, si unajua mambo ya mapenzi mapenzi yale eh? Alafu akawa na barua pale, akawa anaisoma pale nini, akawa anasoma ile barua, si nini nini, ingawa tuko mbali na vitu kama hivyo. So sasa haijajulikana mpaka sasa nani kamtumia. Ya, labda kwa sababu tunajua ameshaachana na Msizwa. Je, amepata mwanaume mwingine au ni Petit Mani wa kuache au ni Msizwa? Kwa sababu moja ya kauli ambayo nilisikia ni kwamba si ni nini tuko mbali, si vitu kama hivyo. Sasa aliyoko mbali ni Msizwa. Petit nahisi yuko hapa Tanzania. Sasa je, ni Msizwa au kuna mwanaume mwingine ambaye Esma kampata? Hiyo sio hayatuhusu, lakini mimi ninachotaka ni kukusogezea wewe karibu hizi story ambazo zinahusu hao mastaa wetu. Msikize Esma kidogo, alafu njoo na majibu hapa.
Ona maona
Eh? Eh?
tena kuna chakula kimeandikwa nini?
Amini anachokiona jamani, aamini. Aamini anachokiona. Aamini anachokiona.
Kachana.
Haya, ngoja nisome. Wewe ndio kila nini
Eh.
Uko tayari kwa birthday yako?
kusacrifice. Tumetoka mbali sana Esma, shida na raha, mitihani na nini kutufanyaje?
Wewe
Sasa bwana, mbona hebu soma bwana, mbona mpaka soma bwana.
Sio kututenganisha, akili yangu yote iko kwako na ndio maana niko tayari kuko.
Eh. Jina hamna kwa jina bwana.
Nimeona tu usiniache mke. Kuna sehemu kama kuna sehemu turekebishane kwa kuwa pamoja haitatusaidia sisi.
Wewe nani? Msiza Lodge.
Tusiji
Ona najiunguza.
kwa kuwekana mbali Mama Taraji.
Sasa rasta kweli. Si. Kweli. Bwana sasa na rasta. Ya wewe
Hey,
Sijawahi kuona vitu kama hivi.
tena. Eh, wewe tena. Hapa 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 hapa. Kwa.
Hii wewe vipi? Umechanganyikiwa? Umependa?
Sasa barua ya nani? Mbona tujifafanulia?
Nashangaa mbona jina nini?
Fafanulie.
Msiza, Peti, Mau.
Eh? Eh? Au nani? Amtaje mmoja.
Msizwa, Peti,
Eh? Eh? Eh?
wewe unataka kumtafutia mkakati matatizo wewe.
Topala
Mtoto anaua.
huyo. Ah. Basi mimi tu mimi mmoja mkuta hivi hivi.
Muongo.
Kweli mmoja mkuta hivi.
Unajua kila kitu.
Hamna mmoja mkuta hivi hivi.
Mau anajua na ndio maana kawai.
Ah ah, miwani mmoja kuchukua gesi.
Kajifanya uko busy.
Dada!
Dada zaka anajua.
Dada!
Dada! Nani amenani? Nani amefanya hivi?
Nimeambiwa tu hivyo kwamba kuna watu wanakuja hapa.
Na nani?
Watengeneze.
Sijajua nani kaniambia mimi, yani wale walivyokuja hapa ndo wakasema sisi tumeagizwa.
Wameagizana nani?
Hawajaniambia.
Unajua. Ngapicha.
Dada unaficha?
Leo utakukosti, utakuwa una kazi.
Hawajaniambia mimi.
Wewe mwache.
Shauri yako.
Wewe mtu aingia chumbani cha mtu. Watu ndio umeachiwa chumba na kubariki.
Okay, sawa. Baada ya kumaliza Day Like Today tunaingia na stories za town. Bwana, katika stories za town tuna story kama nne tatu. Nataka nianze na story ya kwanza inamhusu mkali wa mpera mpera kutoka K-Town Kigoma, Baba Levo D Baba, Pro Maxi Chawa Pro Maxi Tompo. Bwana Baba Levo, katika story moja hivi, Baba Levo, unajua juzi wakati tunafanya tamasha la Wasafi tumewasha na Tigo, alifanyia interview nyingi sana, lakini baadhi ya media zilimuuliza kuhusiana na Alikiba.
kufanya collab na Alikiba kwa sababu ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanamkubali sana Alikiba, lakini sasa hivi kwa sababu yuko upande wa pili, yuko kwa Diamond, kwa anahisi amekuwa snitch. Na hapa ameulizwa, anasema nilitamani sana Alikiba aingize verse rafiki yangu, lakini hivyo nishaonekana snitch, nitafukuzwa kama nguruwe pori. Alafu akacheka sana Baba Levo pale. Sasa baada ya Baba Levo kupost hicho akasema ninakosa gani? Sasa mimi nakosa gani? Akauliza hivyo, alafu akacheka sana. Chini akaja Diamond akacomment. Diamond akacheka. Baba Levo naye kaja chini akacheka. Sasa kitu ambacho kimekuwa interested sana ni Baba Levo sasa baada ya kusema sasa upande wa Alikiba nishaonekana kama snitch na nikienda kule nitafukuzwa kama nguruwe pori, Diamond kuja ku comment cheka sana pale, kufurahia hicho alichozungumza Baba Levo. Watu wamekuja wamecomment wengi sana. So hiyo ni moja ya stories za town, na kuachia hapo msikilize Baba Levo kidogo, alafu tuendelee na stories za town.
Baba Levo, tutegemee collab yako na labda na Alikiba hivi.
Ya, hata Alikiba nilikuwa natamani ndugu yangu adumkize hata vesi ndugu yangu wali, lakini nishaonekana kama ndo snitch kule. Ukitoa pua tu unafukuzwa kama nguruwe pori. Sasa jamani, nakosa gani? Unajiuliza sasa, unajiuliza unakosa gani?
Bwana, katika stories za town nyingine tunaye Zuchu. Anaitwa Zuhura Ochu. Zuhura Ochuman au Zuchu. Zuchu bwana, atumpe hongera kwanza. Amekuwa ni mwanamke au msanii wa kike wa kwanza East Africa, Afrika Mashariki kufikisha viewers milioni 100, milioni 100 on YouTube. Viewers, matukio yote ambayo yameview, watu wameview, amefikisha viewers milioni 100. Wow, just imagine. Na ana miezi 10 tu kwenye game. Kuna wasanii wanakaribia miaka mitatu minne hawana hata viewers hata 90,000. Huwa na viewers milioni 1. Ameandika hivi Zuchu. Yo, alafu akaweka emoji ya kulia na kuweka ile ya kushukuru. Akasema leo hii mmenipa historia mpya ya kuwa mwanamke wa kwanza East Africa kufikisha 100 million viewers on YouTube. Yo, is there a day when I will get used to this? This is more than an award. This is more than a trophy. Niseme nini tena? I love you. 10 months in the game and mmenipa hii history. You guys, you everything. To my management, thank you for building in me and pushing me to be the best version every day. Yeah, akaweka hashtag was WCB for life, kamtag bali Diamond Platnumz, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, meneja wake Doris, Digital Department, Kim Kiako, Brevis, my love mother Khadija Kopa, sis Rukia Omar Kopa, I think ni labda dada yake. Alafu akaja comment chini, amemas congratulations Zuchu. Yo, amefikisha viewers milioni 1 kwenye YouTube. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa sababu East Africa hakuna msanii, hakuna mwanamke yote ashaye kufikisha. Sio msanii, mwanamke yoyote mwenye YouTube account hakuna leo ashaye kufikisha viewers milioni 100. Zuchu amekuwa wa kwanza. Yo, katika habari zingine za town, tumpongeze mwanetu Rayvanny Vanny Boy kwa albamu yake ya Sound from Africa. Inafanya vizuri sana, ina nyimbo 23 ya imetoka ya juzi. Ya imetoka juzi na jana kupitia Audiomack tayari ilikuwa na streaming milioni 4. So ni kitu ambacho kinaendelea kufanya vizuri sana. Angalia, ilikuwa trending namba 1 Audiomack, alafu pia ilikuwa watu washa view mpaka sasa na hizi ni zaidi ya milioni 4. Wanawezekana wametafuta milioni 5 mpaka sasa hivi. So hongera sana Rayvanny kwa hii album yako Sound from Africa, ni album kali sana, tunakupongeza sana. Hiyo ipo pia katika habari za town. Yo, katika habari za town zingine bado tunaendelea. Habari za town bwana, nataka nikuletee issue ambayo imemtokea Wastara. Wastara ameandika waraka mrefu sana kuhusiana na Mama Kanumba. Mama Kanumba bado anaendelea sana kumlaumu Lulu, Elizabeth Michael Lulu, akidai ndo alikuwa ni chanzo cha kifo cha mtoto wake marehemu Kanumba, kwamba Lulu ndo alimuua Kanumba. Sasa baada ya interview kuzidi kuwa nyingi sana kuhusiana na Mama Kanumba, Wastara amekuja chini na kuandika waraka mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Naomba nikusomee waraka ulivyokuwa. Ameanza Wastara: Mama Kanumba, mama nakuita tena mama, Mungu wetu alisema niombeni msamaha nitawasamehe. Sidhani kama kweli Lulu hajawahi kukuomba msamaha.
Lakini inaonyesha kuna aina ya msamaha unautaka na pia hakuna kitakachobadilika kwa sababu Kanumba ameshafariki. Usamehe au usisamehe, hatorudi tena duniani. Unastajabisha kuona mpaka leo Lulu umemkalia kooni. Ni mbaya sana kiukweli, hata kwa mwanao huko alipo. Unamtesa mtoto wako kaburini kwa kisasi chako, unamzuia mwanao asipate malipo kwa Mungu kwa ajili ya hasira yako. Unafikiria ya Mungu kweli? Unafikiria maandiko kweli? Ndani ya miaka 9 sasa, lakini bado una kinyongo. Ni ajabu sana, tena haipendezi kabisa, maana na wewe ni kioo cha jamii. Kukaa mbele ya kamera na kuongea na kuonyesha wazi una chuki za wazi na Lulu, au ulitaka afe au mahakama ingemnyonga ndio ungeridhika, na ungevuna nini labda lingetokea hilo? Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusamehe na kusahau kuhusu Lulu, na usiwe unamtia mdomoni kila wakati. Unajisikia wewe kila wakati unajisikia wewe sio sawa, watu hawakutafsiri vizuri, wanakusema vibaya na unaonekana una roho mbaya. Je, hii ni nzuri kwako kuonekana mbaya? Lakini unataka mwenyewe kudharauliwa mama. Lakini umeataka mwenyewe kudharauliwa mama. Na kwa nini hasa unafanya hivi? Kwa sababu gani? Kwa sababu Lulu anaendelea na maisha yake. Ulitaka akaishi juu ya kaburi la Kanumba ndiyo ionekane na yeye ameumia na ameomba msamaha wa ukweli. Unasema Lulu kasema hataki kuwa mtumwa. Ni kweli hataki kwa maneno yako. Inaonyesha unataka kumfanya mtumwa wako kwa kosa lililotokea, akunyenyekee wewe na ashindwe kuendesha hata maisha yake mwenyewe. Ni nani angetaka kuishi hivyo mpendwa mama? Mama, nyamaza, inatosha. Acha kuongea na usamehe, ili na wewe Mungu akusamehe kwa makosa uliyowahi kufanya. Yes, ameongea kitu kizuri sana, kwa sababu kila binadamu tunajua ana makosa yake, ana mapungufu yake. So isionekane kwamba mmoja akifanya kosa basi wewe una makosa. Je, wewe ingekuwaje kwa makosa ambayo umeyafanya na hao watu ambao uliwakosea wakushikie bango na wewe wanakuandama na maneno mtaani na nini? Haijakaa sawa. Kama ishatokea, cha msingi hapa malipo analipa Mwenyezi Mungu. Tunaamini Mungu ndo atalipa kwa kila kitu, kwa sababu huenda ilikuwa ni bahati mbaya au makusudi, sisi tusingeweza kuzuia kifo cha marehemu Kanumba. Shout out sana kwa Wastara, ameongea maneno ya kistaarabu sana na ya kibusara. Kumuomba mama sio kumtaka, ni kumuomba kwa sababu ni mtu mzima. Yes, hivi vitu vipungue kwa sababu ni miaka 9 sasa imeshapita. Okay, hiyo ilikuwa ni miongoni mwa Stories za Town, na Stories za Town ya mwisho tunaye Sepenga Wema. Yeah, Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana aliposti picha moja Instagram, alafu kuna mtu mmoja akaja akakomenti akasema mtu wa mimba to stand de merde. Nahisi ni Kifaransa hiki. Alafu Wema akasema, akamtaja pale akasema piga kelele moja kwa mtu wa mimba yake wewe. Yo, hiyo ni comment ambayo alikuja nayo Wema, watu wakawa wanacheka sana. Jinsi Wema alivyomjibu walihisi labda watakuja na hasira na vitu kama hivyo na nini, lakini Wema akawa akamjibu simple and clear. Hiyo ni Recap na Mando kwa leo siku ya Jumatano. Tukutane tena Ijumaa kwenye Recap na Mando nyingine ambayo najua nitakuletea vitu vikali sana. Ni Telmando Pablito Escobar, nyuma kamera yuko Belege Mtumbadi, ndo anasababisha vitu vyote vinawaka kama hivi. Tukutane siku nyingine, na leo tuishia hapa. Asante na endelea kutufuatilia. Ciao.